Ambayo timu pinzani iliweza kuwashika na kuwasababisha kutengeneza.
Okay, timu nadhani kule mbele ukiangalia timu gisi mimi naona kuna mchezaji yule nani Aisha anapambana mara nyingi mwenyewe, unasikia pembeni wawingi hawamsaidie sana kwa ile yeye anafanya, na wao wanapaswa kufanya vile, unasikia. Na ukiangalia kwangu mie kule mbele njo kungali nani ubovu kidogo. Huku nyuma hata kama anafungwa goli 4, mimi inafaa kuangalia namna gani wanafungwa ile goli 4. Unasikia? Ile ni makosa ya kufikiria, sio makosa ya uwezo wa wachezaji, ni makosa ya kufikiria. Saa nyingine anawazia vibaya, anaangalia mpira pale ya kuangalia mtu. Ile ni vitu yenyewe itatumikiwa kwa gisi wakuwe na ile wazoee kufikiria haraka. Ila kufuatana na swali yako ni kule mbele njoo kuko shida.
Mwalimu, kila siku zinavyoenda soka la wanawake linazidi kuwa na mashabiki wengi. Tumeshuhudia watu wengi wamekuja kweli.
Na mimi natoka kusema hapa sasa hivi naliambia watu nalikuwa naangalia mechi yao. Angalia washabiki wengi sana. Kwa walikuwa wengi kushindia hata mechi nyingine. Kuna mechi nyingine naliwaambia wakati mimi nilikuwa Yanga. Kocha, washabiki walikuwa wengi hivi uwanjani wana kabisa.
Senior team.
Ni vizuri, ni vizuri.
Tunategemea sasa kuiona Yanga Princess iliyokuwa bora zaidi kutokana na benchi la ufundi, hata kusajili. Tumeona mmesajili pia wachezaji kutoka Burundi. Nini sasa mipango yenu kama uongozi, tuione tena Yanga Princess ikiwa bora, isifungwe magoli mengi kama haya?
Kufunga goli mingi sio nani. Manchester City, Arsenal walikuwa wanachezea fasi ya kwanza ya pili na wakacheza, unaona kuna fulani anapigwa 6, 5 wakati biko na wachezaji wazuri. Kufungwa ine sio problem. Lengo ni nini? Lengo ni kutengeneza timu. Mnajua sasa Champions League ya wanawake inakuwa. Okay? Matimu kubwa inafaa kuwe na ile program development ya timu ya wanawake kwa kufikishia wachezaji wakuwe wa nani waende mbali na wacheze ile ma competition. Na sie development yetu itaendelea, itaenda kwa ile njia ya kutafuta kweli kutengeneza timu ya wanawake. Hata FIFA anafanya mabitu mingi sana kuma federation kusudi nani ya wanawake ikue juu sana. Ikue juu sana. Na lengo letu ni vile tutatengeneza timu, tutaleta wachezaji wazuri kwa kusajili.
Kwa kusajili maana yake.
Tutatengeneza timu na kusajili wachezaji wazuri. Kusajili hatuyamaliza. Tutaendelea, inabakia siku karibu 10. Nadhani mtapata habari ya wachezaji wengine nyota watasajiliwa. Nadhani watatu hivi.
Twende kwenye mapinduzi sasa.
Mapinduzi ni wapi?
Young Africans imefanikiwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali.
Zanzibar.
Nini neno lako?
Bo, unajua Mapinduzi tulienda na lengo ya kubeba kombe. Sie ndio tulibeba kombe ligi mwaka uliopita. Okay? Na programu yetu ni mwaka huyu vile vile tubebe kombe. Okay? Hata kama tulifanya draw jana. Ile ni nani wanaita accident. Accident ni jali ilitokea, haikuwa mprogram. Ila tutaenda semi finali, tutaenda finali na tutafanya namna yote kombe tuibebe.
Tumalizie mwalimu, mkurugenzi wa benchi la ufundi.
Mara ya pili.
Yanga ina mipaka mingi sana. Yanga imegawanyika sehemu nyingi sana. Tuzungumzie pia soka la vijana.
Inagawanyika sababu gani?
Inagawanyika, inamaanisha kuna senior team, kuna women's team, kuna under 20, kuna under 17. Promotion ikoje ya wachezaji kutoka under 20 kuwapeleka katika timu kubwa? Tunashuhudia mkisajili pia wachezaji wadogo kina Dennis Nkane. Vipi kuhusu wao ambao wanatoka kwenye timu ndogo? Tutawaona?
Mtawaona, simulishaona wachezaji watatu walicheza mechi na timu kubwa wakati timu ya taifa ilicheza mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11. Kulikuwa mechi mbili ya timu ya taifa na Yanga alienda kucheza kule Zanzibar, alicheza mechi mbili. Okay? Simuliona kulikuwa wa 17. 17 wawili, under 20 wawili. Na walicheza kipindi mrefu, walicheza. Unasikia? Na program ni ile pole pole mtaona, mtavumbua wachezaji. Unajua shida ni nini? Shida ni wachezaji wengi wale wa 17 under 20. Ni wachezaji wenye hawana ile base. Hawana base yoyote mpira. Wanajua mpira hauna base. Hauwezi enda timu kubwa kama hauna base. Na lengo letu ni kuwapatia ile mabase. Base ni kusema anacheza namba 6. Namba 6
Bazo kimaanisha msingi mwalimu, si ndio? Ile foundation, si ndio?
Foundation njoo ile.
Okay, msingi kwa Kiswahili.
Ile msingi ile 65% Hawana ile msingi.
Okay.
Hata kama unajua kuchenga, unajua kukimbia, mpira si kuchenga na kukimbia. Mpira uko na vitu mingi yenye unaweza kufanya. Mwenzangu alienda, siwezi enda pale, mimi nitafanya hivi. Niko namba 6, kazi yangu ni hii, ni hii, ni hii. Niko wing, kazi yangu ni hii, ni hii, ni hii. Na ile ndio tunawafundisha. Ile wanayo. Sasa sisi tunawaongezea ile mabazi, ile misingi ile kwa kuonesha kama huyu anafika. Kuna wachezaji wawili leo hii nadhani kama hata benchi kwa timu kubwa wanaweza wakakaa na kuingia katika mechi ya ligi na wakafanya vizuri sana.
Sijui majina.
Vizuri sana. Utawavumbua tu.
Nishukuru, asante.
Asante sana.